Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Habari ya saizi wa Tanzania wote. Kwa huzuni na masikitiko makubwa sana nilionayo ni kwa habari ya kutekwa kwa ndugu yetu mzalendo wa kweli na nchi yake Humphrey Polepole. Ametekwa usiku wa kuamkia jana, mpaka sasa hivi hajulikani aliko. Lakini huzuni nilionayo kubwa ni kwa wahubiri wote wa Tanzania. Kwa nini nina huzuni? Haijalishi ni shehe, ni mchungaji, ni askofu, ni ustazi. Kwa nini nina huzuni juu ya watu hawa? Jambo ambalo nataka niliongee juu yao ni kwamba, na niwajulishe Watanzania wote, ukimwona mhubiri awe ni shehe au mchungaji au askofu asiyekemea dhuluma inayoendelea Tanzania, hususan utekaji, watu kutekwa kwa namna ambayo ni mbaya sana, ujue mtu huyo ni baba wa kiroho wa watekaji, wauaji na hao waliojiita jina la wasiojulikana. Ukiona mtu huyo ukiona mhubiri huyo awe Muislamu au mchungaji, awe Muislamu au Mkristo, mchungaji, shehe, askofu, hakemei dhuluma inayoendelea Tanzania, dhuluma ya uhai, hususani dhuluma ya uhai kwa habari ya kutekwa watu, kupotezwa na watu waliojiita kwamba hawajulikani. Lakini mimi niwaambie hao watu wanaojiita hawajulikani, Mungu anawajua sana na Mungu yupo. Lakini ukiona wahubiri hawakemei dhuluma, yani dhuluma, watu wanapotea, wanatekwa kwa namna ya ajabu katika kipindi hiki, yeye unamuona na mambo yake kabisa, na wakati mwingine anaimba nyimbo za kushangilia kwamba nimemuona Bwana ametenda sana. Yaani unaimba unasherekea, ili hali watu wanalia. Biblia inasema lieni pamoja nao wanaolia. Maandiko hayo hawayaoni. Wengine wanasherekea, wanafurahi, wako kwenye sherehe kubwa, wakati nchi iko kwenye umwagikaji wa damu mkubwa sana. Wewe unasherekea, unasherekea nini? Hususan Mkristo unasherekea nini? Yesu, maandiko yanasema kwamba alikuwa ni mtu mwenye huzuni nyingi, ajuaye sikitiko. Wewe unadhani kilichokuwa kinamfanya ajawe na masikitiko na huzuni nyingi ni nini? Ulishaimwona Yesu anachekacheka? Alikuwa akiona watu wako kwenye shida na yeye yuko duniani kwa ajili ya kuwatoa watu kwenye shida. Ni jambo ambalo lilikuwa linamuumiza sana, na ndio maana alifikia mahali akaamua aje ateswe, aone hakuna sababu ya kucheka na kufurahi ili hali kuna watu wanalia. Wewe unajiita Mkristo, unashangilia, unacheka wakati kama huu ambao Tanzania tuko kwenye wakati mgumu, baada ya kufunga na kuomba na kukemea na kupinga utekaji, kwa sababu watekaji hawa nguvu yao kubwa ni watu ambao Mungu amewapa kujulikana na Tanzania kubwa, hususan wahubiri wakubwa maarufu. Wanapokuwa wamenyamaza kimya, wale wanajua kuna amani, lakini Watanzania wote tungeinuka kwa sauti moja kupinga na kukemea vikali utekaji, au watekaji wasingekuwa na nguvu. Nirudi kwenye mada yangu kwamba ukiona mhubiri yoyote hakemei mabaya, hakemei uovu, hakemei utekaji unaoendelea Tanzania, ujue huyo ni baba wa kiroho wa watekaji na hao wanaojiita wasiojulikana. Kwa nini? Kwa sababu wahubiri kama hao wapo kwa ajili ya maslahi. Kwa sababu usipokemea uovu hakuna Mtanzania asiye na dini. Usipokemea uovu ujue wewe ndo unafuga waovu. Wewe ndo unafuga waovu. Wewe unaangalia tu pesa alizonazo huyo mtu.
Ni tajiri, ni mwenye cheo, unashindwa kukemea mabaya na kuwafundisha watu kwamba mwisho wa ubaya ni aibu, na kuwaonesha watu madhara ya ubaya wowote atakaokuwa akifanya mtu au akishiriki. Ila wewe unaangalia tu dhambi iliyo kubwa ni huyo mshirika na muumini wako asipotoa fungu la kumi, asipotoa sadaka, huyo ndo anakuwa ametenda dhambi na uko tayari kumtenga na kumuona ni mbaya. Lakini anapoua watu, anaposhiriki mauaji, anapata pesa za damu, anakuja anazitoa kanisani, anatoa fungu la kumi, anatoa matoleo mbalimbali, huyo ni mtakatifu na unambariki kabisa ili akashiriki maovu. Sasa niseme jambo hapa kwamba eza nisiwe hai likumbukwe hili neno, au nikiendelea kuwa hai naomba neno hili likumbukwe. Siku haki ikitawala Tanzania, na waomba sana wasimamizi wa haki mtakao kuwepo au tutakao kuwepo, watu wa kwanza kujibu mashtaka na tuhuma hizi za utekaji na dhuluma wawe ni wahubiri wote, wahubiri wote, kwa sababu wahubiri ndio watu waliotakiwa wawe mstari wa mbele kuwaonyesha watu ubaya na kutangaza haki, lakini wamekaa kimya, wanawahubiria watu tu mafanikio ya hela ambayo hayana maana yoyote. Hawawaambii watu njia za kupata pesa kama ni mbaya, ujue hiyo sadaka ikubaliki. Hawawaambii watu hayo. Mtu wa kwanza kutuhumiwa ikiwa taifa la Tanzania hili haki itatawala, awe ni mhubiri. Mhubiri ndo awe wa kwanza kujibu mashtaka haya na kupewa adhabu kali. Nikusomee katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sura ile ya 18 na ule mstari wa 40. Maandiko matakatifu yanasema, Eliya akawaambia, wakamateni hao manabii wa Baali, asiokoke hata mmoja. Wakawakamata, na Eliya akawachukua mpaka kijito cha Kishon, akawaua huko. Swali ambalo mimi nilikuwa najiuliza, tujiulize pamoja na wewe. Nchi iliingia kwenye mateso makali sana, lakini siku Eliya anatoa hukumu, kwa nini hakumhukumu Ahabu mfalme ambaye ndo rais wa nchi ya Israeli? Kwa nini hakumhukumu Ahabu, lakini aliwahukumu wale manabii 400 wa Baali? Kwa nini Eliya alimwacha Ahabu afu akawahukumu wahubiri? Aliwahukumu na kuwaua wahubiri kwa sababu wahubiri ndo waliolikosesha taifa la Tanzania kwa mahubiri yao mabaya, kwa kusema kuna amani wakati hakuna amani, kwa kumwambia muovu ubarikiwe wakati muovu ilitakiwa ambiwe kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, uovu wako huo unatakiwa adhabu, uache mara moja. Lakini hawapo watu kama hao. Eliya hasira ilimuuma sana, akasema kwamba wamewaua manabii wote, nimebakia mimi. Manake waliokuwa wanatekeleza ubaya huenda ni watu walioko kwenye mifumo ya kiutawala. Lakini Eliya alianza na manabii. Kwa nini alianza na manabii kuwaua? Kwa sababu hawa wameacha kutangaza haki, wanaoaminisha watu vitu visivyo na maana. Kwa mfano utajiri, mali, vitu ambavyo hata muovu mtenda dhambi akipambana na vipata, ndo wanaoambia ndo mafanikio ya Mungu. Wanaacha kuambia watu kwa habari ya haki na utakatifu, kuishi bila kumwonea mwingine. Wanaacha kuwahubiria watu kwamba lile usilopenda kutenda usimtendee mwingine, na lile unalopenda kutendewa mtendee mwingine. Wanaacha kuwahubiria watu kwa habari ya utekaji na mauaji. Ufunuo wa Yohana sura ya 13 mstari wa 10 nasema kwamba mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka, mtu akiua kwa upanga ataua kwa upanga. Wanaacha kuwahubiria watu mambo kama haya, wanawahubiria watu vitu visivyo na maana. Kwa mfano sasa hivi utekaji, watu wanatekwa, wanapotezwa, watu wengi sana. Ilitakiwa mhubiri asimame wakati kama huu, na niwapongeze sana wahubiri wote, Waislamu kwa Wakristo, mashehe kwa wachungaji, Ambao mko mstari wa mbele kupinga mabaya, kukemea na kulaani vikali masuala ya ubaya na uhalifu yanayoendelea katika nchi. Mungu awabariki sana. Hata kama mtaingia kwenye hatari, hata kama mtafanyiwa chochote, hilo ndo jukumu mliloitiwa duniani, na ni thawabu kubwa sana kufa kwa ajili ya haki, kufa kwa ajili ya watu wengine wanaoonewa, ni thawabu kubwa sana. Endeleeni, msiache. Ila kuna ole kwa wahubiri wote wanaojiita ni maarufu, ambao Mungu amewapa umaarufu ili kwa sauti yao wakiongea, waovu na uovu vinaweza vikatetemeshwa, lakini wamekaa kimya. Mna ole sana. Sauti yangu ni ndogo sana, ni mtu mdogo sana ninayeongea, lakini tambueni kwamba siku haki ikitawala juu ya taifa la Tanzania hili, ujue wa kwanza kukabiliwa mtakuwa ni wahubiri wote ambao mlikaa kimya wakati taifa linalia, wakati taifa linaomboleza, lipo kwenye maumivu makali ya kupotelewa na watu. Siku hiyo mtakumbukwa na nyie, kikombe kile cha ghadhabu kitakuwa juu yenu. Amen.